Lakini Simba unahitaji kiungo eh? Hans, eh?
Ya Simba wanahitaji kiungo zaidi na top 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 kwenye listi ya Simba ni Feitoto. Yaani hiyo nitaisema kesho, kesho kutwa na mtondo mtondo go.
Huyo uliyetuambia wanani wa Loto ni midfielder wa aina gani?
Huyo. Ngoja nimwangalie tena.
Lakini wakati unamtazama Simba pia wali kwenye listi ya wachezaji wanaohitajika kuna jina la Ayubu Benmcharek, miaka 27.
Ndio.
Huyu anatoka Union Sportive de Guidane ya Tunisia.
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 Maana ukisikia mtu anaitwa Ben, huyo ujue anatoka Tunisia huyo.
Ya Tunisia. Miaka 27, central attacking midfielder, lakini pia anaweza kucheza kama inside number 10.
Huyu nilikuwa namtaja yeye ni kiungo mshambuliaji.
Na mkataba wake
Amba nafasi kama hii anayosema Hans.
umebakiza miezi 6. Ben Mcharek anashare agent mmoja na Fabrice Ngoma.
Ah, okay.
Anashare wakala mmoja na Fabrice Ngoma.
Basi huyu ana uwezekano mkubwa.
Deal inaweza ikawa rahisi.
Kwa hiyo agent wake ni nani? Mukandila Faustin.
Mkandela. Yeah.
Deal inaweza ikawa rahisi.
Kwa jina liko pale. Bana, jamaa anatumia zaidi mguu wa kulia. Mguu wa kulia na kufinya pale pale.
Sasa of course mimi
Lakini pia nilimuona anacheza zaidi kama left attack midfielder. Penda zaidi kucheza left.
anaweza kuwa mchezaji mzuri, lakini tunarudi kwenye kauli yako wewe mwenyewe Hans, ambao umetoka kuisema hapa wakati tunazungumzia Yanga na issue yao ya central defender, kwamba ni vigumu kupata value kwenye soko la mwezi Januari, especially kwenye nafasi za mbele hizi, na nadhani Simba kwa mfano wana ushahidi wa hicho. Waliwahi msimu uliopita walimleta Fred ambaye kwa kiufundi hakuwa na shida yoyote kwa muda mfupi aliokuwa nao, lakini Simba waliona kwamba wanastahili kuwa na zaidi ya hapo. Kwenye hili dirisha dogo amemuongeza Mpanzu. Kwa hiyo what is the possibility ya kumleta mtu kwa mfano huyo Ben Msharki ambaye kwanza unajua nchi yetu hii wachezaji ambao wanatoka North Africa nadhani ambaye amewahi kusajiliwa ni Ayub Lakred peke yake. Lini unakumbuka mchezaji amesajiliwa kutoka North Africa amekuja maeneo yetu haya?
Yeah, yes.
Na hata tukisema tufuatilie tuongeze scope ya kufanya utafiti mpaka huku South Africa. Ukienda South Africa kuna wachezaji wawili kwa haraka haraka ambao nawakumbuka wamewahi kusajiliwa kutoka North Africa. Alisajiliwa Fares Hachi, Mwalgeria huyu, kutoka Sfaxien, kutoka Setif alisajiliwa na Mamelodi Sundowns, akakwama, akatolewa kwa mkopo Maritzburg, akaondoka zake. Kuna central defender mmoja, jina limenitoka, alisajiliwa Mamelodi Sundowns, sasa hivi amerudi Wydad, amesajiliwa na Rulani Mokoena. Kwa hiyo Ayub Lakred kwenye zone hii ya kusini mwa jangwa la Sahara, kuanzia Central Africa hapa kushuka chini, Ayub Lakred anakuwa ni mchezaji wa tatu kwa timu ambayo
Na Ayubu alikuja Januari eh? Au no, ni baada ya yule goalkeeper wa Kibrazili kupata injury, Jefferson.
Yeah.
Yes.
ambaye hata hatukuwahi kumuona pia uwanjani vile vile. Umeelewa? Kwa hiyo kwa nini nime raise up hiyo issue kwamba na relevance ya kauli yako kwamba mwezi wa Januari unaweza usipate value. Kwa hiyo wachezaji wa North Africa, kwanza maisha tunayoishi huko sisi sio mepesi kwao kulingana na kile ambacho wanakiacha. Issue nyingine of course ni malipo. Ligi za North Africa zinalipa vizuri kuliko ligi zetu hizi. Kwa hiyo unaweza ukamleta mtu kama huyo Ben Msharki ambaye analipwa fedha nyingi lakini akashindwa kuadapt na kuingia moja kwa moja kikosini. Kwa hiyo
Na anaweza kaja pia akaklik.
lakini sio kitu rahisi. Yani it's not a given kwamba anaweza kuja kuclick, kwa sababu kama watu ambao lifestyle inaendana na maisha yetu hapa wanashindwa, haiwezi kuwa nyepesi kwa mtu kama huyo.
Lakini kamanda Ayubu alikuja akaklik. Tunakumbuka na kila mtu alianza kumsifia performance zake.
Kwa position yake hilo lilitegemewa pia kwa mtu yoyote ambaye aliwahi kumwangalia Ayub Lakred akicheza FAR Rabat na national team under 21 na under 23 ya Morocco, it was obvious Ayub ange click.
Rabat.
Yani it was obvious. Na pia daraja lake yeye kama goalkeeper ni daraja la juu. Yani sio kipa ambaye ni wa kawaida kawaida.
Na nachojaribu kuangalia hiyo Benguede hiyo timu haijacheza mechi za kimataifa, mashindano ya kimataifa kwa sababu Wao sio Esperance wala sio
Okay.
Sio timu kubwa.
Dussael ya sio Monastir, lakini pia ukiangalia profile ya mchezaji pia amepita ligi kuu Misri.
Okay. Ah, okay.
Amepita ligi kuu ya Misri.
Kapata experience kidogo pale.
Amerudi nyumbani na mkataba wake umebakiza miezi 6. Kwa hiyo sasa hivi anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu yoyote. Kwa hiyo kama ambavyo tunamjua tajiri Mo, sasa hivi anaweka jicho kila sehemu.
Yeah.
Tunaona wachezaji sasa hivi wanatoka Amerika, wachezaji wanatoka Afrika Kaskazini.
Yeah.
Hakuna aliyetegemea mtu kama Ayubu anaweza kucheza Simba one day, lakini amekuja amecheza.
Yeah, lakini it was an unnecessary signing hata hivyo pia kama tukiwa wa kweli.
Mi nadhani
Na Ayubu alifanya vizuri, mambo yalimkumba tu kwenye nchi yetu.
Ayubu kama sio injury,
Majeraha, mambo gani yalimkumba?
Ayubu alitulia baadaye.
Ayubu ni goalkeeper mzuri kuliko Kamara. Kama sio issue za injury, Ayubu ni goalkeeper mzuri kuliko Kamara.
Of course mimi Ayubu baadaye alini surprise bwana.
Ayubu ni goalkeeper mzuri sana
Alikuwa anacheza vizuri.
Wanasimba walianza kwa kumkataa, lakini
sana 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 sana.
Hata mimi nilimkataa mwanzo wakati wanamtungua hapa na
baadaye wakaja wakakubali.
Watu wanakaa
Msoga kule.
Kwa mwangalia aina gani ya magoli anafungwa.
huko wanabonda.
Lakini baadaye akatulia. Sasa yeah, of course.
Lakini hakuwa anafungwa tu kizembezembe.
Sasa pia taarifa nyingine tukiwa tunamalizia malizia usajili kabla ya kwenda kwenye taarifa ya Chasambi hapa, Rulani Mokwena na yeye anafikiria kurudi tena kwa Stefan Aziz Ki. Kumbuka akiwa na Mamelodi pale.
Na Mamelodi ya.
Yes, ni mmoja wa wachezaji ambao hata mechi ikimalizika alikuwa anamfuata pale, wanayajenga kidogo, bado kiu yake ni kubwa ya kumtaka Aziz Ki na Evans.
Lazima.
Yanga nao pia unajua hapa katikati kama Aziz Ki walikuwa kama wanataka kuwachanganya hivi kwamba huyu Aziz Ki vipi, mbona kiwango hatuelewi.
Bora tumuelewi.
Na pengine za tetesi ambazo zilikuwa zikielezwa ni kwamba Yanga nao walikuwa wanafikiria kama kiwango kitaendelea hivyo kama ambavyo walionekana, pengine wangefikiria Januari ama dirisha kubwa.
Januari kumnyoa. Wamnyoe.
Sasa manake kama kocha mkubwa kama Rulani kama atamhitaji huyu mchezaji, nadhani Yanga pia wanaweza kuona ofa ambayo inakuja, lakini kwa sasa Yanga bado wanamhitaji Aziz, sio?
Yes, bado anamhitaji na kama utakumbuka hata kipindi ambacho Mzize anahitajika, walisema huo muda wa kumruhusu mchezaji ndo hatuna, kwa sababu pia tunataka kuwa na timu ya ushindani.
Yeah. Yeah. Ah, yeah.
Timu ya ushindani tunaipata vipi kama utakuwa unaruhusu wachezaji kila msimu waondoke, unaleta watu wengine wapya? Huwezi kutengeneza timu ya ushindani. Lazima una wachezaji wako ambao wanaweza wakakaa zaidi ya miaka 3, miaka 4, wanaweza wakatengeneza timu ya ushindani, na kama kuna mabadiliko ni mabadiliko kidogo tu. Na ndio maana ukitazama hata Young Africans imeongeza watu wachache sana kwenye timu, sio watu wengi, ni kwa sababu wanahitaji huo muunganiko uendelee kuwepo, na hichi ambacho kinaonekana kwa Stefan Aziz Ki kwa sasa hivi naamini kimerudisha tena ile imani kwa viongozi kwamba
Yeah. Imani ya ndio. Hata yeye sasa hivi anavyocheza akiwa na mpira unaona pressure kidogo imeshuka, sio kama ilivyokuwepo katikati hapo.
yes. Kwa hiyo sidhani kama hilo wazo la kutaka kumnyoa linaweza likabaki tena kwenye akili yao. Yaani sasa hivi wanachokiwaza ni namna gani tunaweza tukaweka mazingira mengine mazuri zaidi ya kumlinda, kwa sababu wanaomhitaji ni vigogo wa mpira wa Afrika. Kuna namna wakiamua ku trigger hiyo biashara inaweza ikafanikiwa kama mchezaji mwenyewe ataridhia kutaka kuondoka. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanahitaji kuvifanya kuhakikisha Stefan anaendelea kubaki Young Africans. Vinginevyo kama wataona kuna biashara nzuri wanaweza wakaifanya, wanaweza wakarelease.
Mimi niko tofauti kidogo.
Ndio.
Kama Yanga anapata ofa nzuri mwishoni mwa msimu, wanaweza wakamwacha Azizi.
Kama wanapata ofa nzuri.
Kama unapata ofa nzuri, kwa sababu kama unapata ofa nzuri unamwacha Azizi.
Na wewe unawashauri wakipata wachukue.
Unajua kwa sababu gani? Azizi ndo mchezaji anayelipwa pesa nyingi Yanga sasa hivi. Na honestly performance zake this season, yani ups and down, panda na kushuka, panda na kushuka. Maisha nje ya uwanja kuna namna ambavyo
Lakini sisi tulikubaliana kwamba timu nzima haikuwa vizuri na sasa hivi timu imeanza kurudi pia, Azizi unaanza kumuona.
namjua Azizi akiwa wa moto. Na wewe umewahi kumuona Azizi wa moto. Azizi wa moto ni yule wa msimu uliopita ambaye anafunga 21 goals. Tunazungumza mchezaji ambaye anapata pesa nyingi zaidi. Hii leo kama unapata ofa ya bilioni 1, ofa ya bilioni 1, unaweza ukachukua afu ukachukua milioni 500 ukaenda kuchukua mchezaji mwingine. Kwa maoni yangu mimi kama Hans Rafael, kwa ninachokiona mimi.
Kuliko kiendelea kuwa naye baadaye.
Kwa sababu mkataba wake amebakiza mwaka mmoja na miezi 6, si ndio? Ina maana mwishoni mwa msimu atakuwa anabaki na mwaka mmoja. Atafanya anavyofanya yeye, and then mwishoni mwa msimu tena mnaanza kusumbuana.
Kwa bora ofa ikija.
Kama ofa inakuja nzuri zaidi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.